Naam, kikosi cha Simba kimewasili katika uwanja huu wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere tayari kwa ajili ya safari ya kwenda kuelekea Bukoba katika mchezo wao wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Kagera Sugar, mchezo ambao utapigwa tarehe 21 katika uwanja wa Kaitaba. Na hawa ni baadhi ya wachezaji ambao wanawasili hapa katika uwanja huu. Unayemwona hapa ni kocha Fadlu Davids, tayari amekwisha kuwasili hapa kujiandaa na safari ya moja kwa moja kuelekea pale Kaitaba. Huyu ni kocha Fadlu Davids,
Wakimbizwa na hawa unaowashuhudia ni wekundu wa Msimbazi Simba. Wakati hii wanajiandaa kuelekea kule mkoani Kagera kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya klabu ya soka ya Kagera Sugar.
kocha Suleiman Matola.
Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini huu tunaona tayari baadhi ya wale wachezaji ambapo tayari
Nikukumbushe kwamba wekundu wa Msimbazi Simba mpaka sasa wana alama 31 mara baada ya ushindi kwenye mchezo wa jana waliopata katika uwanja wa KMC, ambapo magoli yote ya Simba Sports Club waliweza kushinda kwa goli 2-0 na magoli yote ya Simba yaliweza kufungwa na Christian Leonel Ateba. Mpaka sasa Christian Leonel Ateba ana jumla ya magoli 5, lakini pia Jean Charles Ahoua naye pia akiwa na magoli 5. Kikosi cha Simba kiko tayari kwa ajili ya safari kama unavyoweza kushuhudia, tayari kabisa kuelekea pale Kagera Kaitaba. Yusuf Kagoma naye ndio huyo amekwisha kuwasili kama unavyoweza kushuhudia. Fabrice Luamba Ngoma naye ndio anashuka hapa.
Silioni.
Shomari Kapombe, show me the way. Steven Desse Mukwala naye ndio huyo amekwisha kuwasili hapa. Lakini pia Yusuf Kagoma yuko hapa tayari kabisa kwa ajili ya safari kama unavyoweza kumshuhudia. Yusuf Kagoma, Fabrice Luamba Ngoma, Christian Leonel Ateba wote wako hapa tayari kabisa kwa ajili ya safari ya kuelekea pale Kaitaba.
Sasa amekuwa sehemu ya msafara ambao unaelekea kule.
ELIE Mpanzu naye ndio huyu. Mara baada ya jana watu wengi sana kumsubiri pale katika uwanja wa KMC kuonekana kwamba anaweza kucheza, lakini hakuweza kufanikiwa kucheza kutokana na vibali ambavyo bado havijakamilika, lakini sasa yuko safarini.
Kama unavyoshuhudia hapo ELIE Mpanzu, mmoja kati ya nyota ambao
Deborah Fernandez, Jean Charles Ahoua, Awesu Awesu naye yuko hapa. Chifondo Malone pia yuko hapa.
Anza safari ya kuelekea Bukoba dhidi ya Kagera Sugar. Maandalizi yamekamilika kiasi gani? Morali ya timu ikoje mpaka sasa, ukiwa sehemu ya uongozi kwa wachezaji wenzio?
Maandalizi yamefanyika vizuri na sasa hivi tunaanza safari yetu kuelekea Bukoba. Tunaenda Bukoba kuhakikisha kwamba tunaenda kupambana kurudi na alama tatu.
Jana mmetoka uwanjani dhidi ya Ken Gold na mmefanikiwa kuchukua alama tatu muhimu. Siku mbili nyuma mmecheza mchezo wa kimataifa dhidi ya Sfaxien kutoka Tunisia. Yote miwili imekuwa ni michezo migumu, lakini leo mnaanza safari ya kuelekea Bukoba. Hii ratiba kwenu imekuwa ngumu kiasi gani na ni kwa namna gani kama wachezaji mmehakikisha mnajipambanua kukabiliana na kila ratiba ambayo mnakutana nayo mbele?
Ukiangalia ratiba ni mechi zipo karibu karibu sana, lakini uzuri kwamba sasa hivi tuna kikosi naweza kusema ambacho yeyote ambaye anakopo anapata nafasi anafanya vizuri. Kwa nafikiri iko ndio kitu cha muhimu. Kwa hiyo tunaendelea kupambana na ukiangalia ufinyu wa ratiba ulivyo, lakini bado tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba kila mechi ambayo iko mbele yetu tunapata alama tatu.
Wana Simba wanatarajia kuona mapambano ya alama tatu zaidi na zaidi. Unawazungumza nao nini kuhakikisha mnakwenda kufanya vizuri?
Kikubwa tunaomba tuendelee kutusupport kama wanavyoona vijana hao, licha ya ratiba kuwa mechi zipo karibu karibu, lakini bado tunaendelea kupambana kwa kila mechi kuhakikisha kwamba tunawapatia alama tatu na hilo ndo kubwa. Kwa hiyo niseme yote kwa wote, tunasafiri leo tunaelekea Bukoba na naamini wana Simba wa Bukoba wanatusubiri kwa hamu kuhakikisha kwamba wanatusupport na wote kwa pamoja tunazipambania alama tatu.
Labda Kapteni Kaitaba, umekuwa uwanja mgumu sana kwa klabu hizi ambazo zimesha kwa klabu kubwa. Maandalizi yenu kisaikolojia mnapoenda katika uwanja huo yako vipi?
Siku zote mtu anapotoka kwenda kupambania alama away, nafikiri lazima kuwe na ugumu. Hakuna urahisi wowote wa mechi. Kwa hiyo tunatambua kwamba tunaenda katika mchezo mgumu sana, na kikubwa tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba katika mchezo huo tunafanya vizuri.
Sawa, Captain, shukrani.
Asante.
Kuona mapambano ya alama tatu zaidi na zaidi. Unawazungumza nao nini kuhakikisha mnakwenda kufanya vizuri?
Kikubwa tunaomba tuendelee kutusupport kama wanavyoona vijana hao, licha ya ratiba kuwa mechi zipo karibu karibu, lakini bado tunaendelea kupambana kwa kila mechi kuhakikisha kwamba tunawapatia alama tatu na hilo ndo kubwa. Kwa hiyo niseme yote kwa wote, tunasafiri leo tunaelekea Bukoba na naamini wana Simba wa Bukoba wanatusubiri kwa hamu kwa